Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako ya IMANIHAI TV. Karibu tena katika siku hii ya leo katika kipindi chetu. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Gertrude Gabriel mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Na kwa siku ya leo tuna mgeni. Tumsifu Yesu Kristo Padre.
Milele amina.
Mpenzi mtazamaji, kwa siku ya leo tutakwenda kujadili juu ya waraka wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania juu ya ujumbe wa Kwaresma wa mwaka 2024. Pengine mpenzi mtazamaji hujapata bahati ya kuona waraka huo, kuusoma wala kuusikia. Mgeni wetu atatusaidia kujua, kwa maana ni matumaini yangu ameupitia, ameusoma na ana taarifa nyingi kuhusu ujumbe huo. Father, ningeomba kwanza ujitambulishe.
Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Imani Hai popote pale ulipo. Kwa mara nyingine nakuja kwenye chombo hiki kwa habari tofauti tofauti. Basi kwa majina mimi naitwa Padre Joseph Nkusi, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nafanya utume kama paroko msaidizi katika parokia ya Pande Msakuzi. Leo nimekuja kwenu kuzungumza nanyi kama alivyokwisha kutambulisha mtangazaji wetu kuhusiana na ujumbe wa maaskofu wetu wa Tanzania, maaskofu wa Katoliki kuhusu Kwaresma. Bila shaka baadhi yetu tumekwisha kuona ule ujumbe na tumeusoma, lakini basi hii ni kwa faida ya watazamaji wetu na kwa faida ya watu wengine ambao hawajabahatika kuona wala kuusoma. Kwa ufupi, ujumbe huu umebeba jina ambalo limetoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya 31. Ujumbe huo neno hilo linasema kwamba nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Kwa ufupi Tanzania, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, maaskofu wetu wote katika majimbo yetu wametuletea ujumbe muhimu sana kuhusu neno la Mungu. Kwa ufupi waraka ule ukiusoma una sura kubwa nne. Sura ya kwanza uongofu wa towashi, towashi Kandake. Pia sura ya pili inazungumzia umuhimu wa kusoma neno la Mungu. Sura ya tatu inazungumzia athari za kutosoma neno la Mungu, na sura ya nne na ya mwisho inazungumzia nini kifanyike. Naam. Kuna swali labda katika hapo au niendelee?
Ningeomba uendelee.
Asante sana. Tukianza na sura ya kwanza kwa ufupi, inamuonesha na kumzungumzia towashi Kandake. Huyu towashi alikuwa ni mfanyakazi mtumishi wa malkia huko Kushi. Alikuwa akisoma neno la Mungu katika kitabu ama chuo cha Nabii Isaya, lakini alipokuwa akisoma hakuyaelewa yale maneno mpaka yule Shemasi Filipo alipomfikia na kumuuliza, umeyaelewa haya unayoyasoma? Akasema, tawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Ndipo alipoongozwa, alipofundishwa, alipoelekezwa, na baada ya kuelewa akawa tayari kuongoka. Maana mwenyewe alisema, tazama maji yapo, ni nini kinanizuia nisibatizwe? Hiyo ni sura ya kwanza ambayo inatualika tupende kusoma neno la Mungu na tulitafakari katika maisha yetu na tulifanye kama dira ya maisha yetu. Pili, sura ya pili inazungumzia umuhimu wa kusoma neno la Mungu. Na hawa wazee wetu, maaskofu wetu wametuambia umuhimu wa neno la Mungu unajidhihirisha katika masuala ya kijamii, unajidhihirisha pia katika masuala ya kiroho. Umuhimu ule unaonekana pia katika masuala ya kiuchumi. Umuhimu wa neno la Mungu unaonekana pia katika masuala ya mazingira na kadhalika. Kwa hiyo kumbe tuseme neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linagusa mazingira yote na maeneo yote ya maisha ya mwanadamu. Lakini katika kusoma neno la Mungu tuwe wanyenyekevu. Wakati mwingine tunasoma neno la Mungu kama hadithi, hatuelewi. Kwa hiyo wapo wale ambao wapo tayari kutuelekeza, ambao ni akina nani? Ni maaskofu, mapadre na mashemasi. Maaskofu wametoa tahadhari kwamba katika ulimwengu wetu wa leo kuna wahubiri wengi sana, wengi mno, na kila mmoja anahubiri na kutafakari neno la Mungu hilo hilo, lakini wengine ni kama wajanja, ni kama vile wapotoshaji. Kwa hiyo tunaelekezwa kama tunataka kujifunza neno la Mungu na kulielewa, tuende kwa wafundishaji ambao ni sahihi, na hao ni mapadri, mashemasi, maaskofu na walei wachache ambao Wameteuliwa kufanya kazi hiyo ya kufundisha neno la Mungu. Sura ya tatu inaonyesha athari za watu ambao wasomi neno la Mungu. Wamesema kwamba kuna maeneo mbalimbali tunafanya vibaya katika jamii, katika masuala ya utamaduni, katika masuala ya kisiasa, kuna masuala ya fujo na vurugu katika nchi zetu kwa sababu neno la Mungu tumelipuuza. Lakini pia wamesema hata athari za mazingira tunazoziona, ukataji wa miti ovyo, uharibifu wa mazingira, uchafuzi wa maji, wa hewa na uchimbaji wa maji na kadhalika. Hizi ambazo kimsingi zinaathiri mazingira hayo hayo pia anakuja kumwathiri. Wazee wetu wanasema ni ya kuto kusoma neno la Mungu. Mwisho wanahitimisha baada ya kuonesha matatizo hayo na shida hizo, wanahitimisha kwa kusema nini kifanyike. Hawajatuacha njia panda, wametupatia pia kwamba nini kifanyike. Wamesema katika jamii watu wajifunze neno la Mungu, kwenye familia tusome neno la Mungu, neno la Mungu tulipe nafasi, tupange muda wa kusoma neno la Mungu, tulipe muda tujisome, tujifunze. Lakini pia katika masuala ya kiimani pia neno la Mungu liheshimiwe, lipewe heshima yake, na katika mazingira na katika utamaduni kote huko wameonesha umuhimu wa neno la Mungu. Kumbe tukiwa katika safari yetu ya Kwaresima, japo tuna misingi ile mikubwa ama tuna zile nyanja kubwa za kwa nguzo kuu za Kwaresima, manake kufunga, kusali na kufanya matendo ya huruma, tunaongezewa lingine. Wewe unasoma neno la Mungu?
Ndio.
Na uhakika?
Ndio.
Watu wanakutizama, wazazi wako wanakutizama, kama tudanganya wanaona. Basi tuna Dominika ya tatu ile ya kila mwaka tunaadhimisha neno la Mungu, lakini pia basi tujenge mazoea hayo ya kusoma neno la Mungu kuanzia mtoto, kijana, mtu mzima. Tununue Biblia tuwe nazo, tusome. Tukisoma tukiona mahali hatujapaelewa, basi tuje kanisani kwa maparoko wetu, mapadri wetu na hata makatekista, tuwaeleze neno la Mungu hapa linamaanisha nini, hizi hadithi mbona tujazielewa maana yake nini, watatufafanulia, tutaelewa. Na tukishaelewa basi maaskofu wetu wamenukuu msemo mkubwa wa Heronimo, Mtakatifu Yeronimo, ambaye alisema asiyofahamu maandiko hawezi kumfahamu Yesu. Kumbe kama tunataka kumfahamu huyu Yesu Kristo ambaye tunamwamini, tunamfuata, tunamheshimu, tunamsifu, tunamtukuza, tunamwabudu, habari zake nyingi zipo kwenye neno la Mungu, Agano la Kale mpaka Agano Jipya tunamzungumzia yeye. Asante kwa nafasi hii.
Asante Faza. Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu umefurahia kipindi chetu na vile vile tumeweza kuhusiwa katika kipindi hichi cha Kwaresma. Tusisahau basi kusoma neno la Mungu na vile vile neno la Mungu lisomwe kwa unyenyekevu na sio kama hadithi. Kama ni mwanzo wako wa kutazama video zetu, basi nikusii usisahau kusubscribe, kushare na kulike video zetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Faza, asante sana.
Asante sana. Shukrani kwa hili.